Vyumba viwili kati ya vinne vya nyumba moja iliyoko katika mtaa wa Ibungiro katika manispaa ya wilaya Ilemela mkoani Mwanza vimeteketea kwa moto na kusababisha hasara ya vifaa na mali zilizokuwepo ndani ya vyumba hivyo ambavyo thamani yake haijajulikana mara moja. Mwenyekiti wa mtaa wa Ibungiro A, Ibrahim Makunga, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza namna ambavyo ulianza kuzimwa kwa jitihada za wakazi wa mtaa huo kabla ya jeshi la zimamoto na uokoaji kufika eneo hilo na kuokoa sehemu ya vyumba vya nyumba hiyo. Makunga amewataka wakazi hao kuendeleza ushirikiano mara yanapojitokeza majanga katika mtaa huo, kwani hayapigi hodi wala kutoa taarifa, huku akiwalaumu baadhi ya wakazi wanaojenga bila kuzingatia sheria. Mbali na mwenyekiti huyo, wakazi hao wakibainisha jinsi ambavyo wameshiriki kusaidia kuzima moto huo uliokuwa unateketeza nyumba hiyo.
Hizi ajali hazitoi habari kwamba ninakuja leo, ni ghafla. Kwa hiyo wale ambao waliambiwa kwamba waache maeneo haya ya wazi wasiyatumie ovyo, yana faida zake.
Tukachukua maji pia, kulikuwa kuna jiko la pembeni kwenye hii nyumba, kulikuwa kuna jiko upande wa pili. Tukachukua maji, kulikuwa kama kuna diaba tatu na pipa moja la bluu la maji. Tukachota yote tukamwaga huko. Lakini kikwazo kikubwa ambacho kimesababisha mpaka tukashindwa kufaulu sisi wananchi ni kutokana kwamba ufinyu, kulikuwa kuna corridor, inaonekana yani corridor ya kuingia sebuleni ndio kulikuwa kuna shida hasa. Shida kubwa ya kuingia, kulikuwa kuna sehemu ndogo sana ya kupenya na moto ulikuwa ni mkali. Kwa hiyo tukashindwa kudhibiti ile hali ya kuingia pale.
Lakini baadaye zimamoto walipokuja wakaanza harakati za kuweza kuzima moto. Moto ulikuwa ni mkubwa, lakini tunashukuru sana jeshi la zimamoto ambao waliweza kuwahi na kujitahidi kuhakikisha kwamba wanaweza kuzima moto. Lakini katika mazingira yale na taarifa ya namna ya kutoka kidogo kulikuwa kuna delay fulani ambayo ilisababisha mpaka nyumba imeweza kuungua.
Daud Mboyelwa ni askari kutoka jeshi la zimamoto na uokoaji ambaye ameongoza zoezi la kuzima moto katika mtaa wa Ibungiro A. Amekiri kutokea kwa tukio hilo ambalo halikuleta madhara yoyote kwa binadamu na kuwashukuru wakazi wa wazima moto kwa juhudi walizofanya katika kusaidia kuzima moto huo.
Tumepata taarifa, lakini kwa bahati nzuri tumeweza kufika eneo la tukio mapema sana. Tumefika eneo la tukio, tunashukuru tumepata support kutoka polisi na wananchi kwa ujumla, wameonyesha ushirikiano mkubwa sana. Hii nyumba ilikuwa inaungua ni nyumba ya vyumba vinne na sebule. Ilivyoungua ni vyumba viwili tu na sebule. Tumeweza kuokoa vyumba viwili. Hakuna madhara yote kwa binadamu. Kwa inaungua lakini juu ya mlima. Tunapofika kwenye tukio alafu kuna milima inakuwa ni inaleta ugumu kidogo kwenye ufanisi wa kazi. Lakini tunashukuru Mungu tumeweza kufanya tuwezalo kwa kadri ya nguvu yetu na tumeweza kuzima moto kwa wakati. Chanzo mpaka sasa hivi hakijajulikana, lakini bado tunaendelea kutafuta chanzo ni nini. Tutapata chanzo tutawataarifu.
Mpaka sasa chanzo cha moto huo bado hakijafahamika na uchunguzi unaendelea ili kubaini thamani ya vitu na mali zote zilizoteketea katika nyumba hiyo.